Polisi wamenasa bangi ndani ya magunia katika mtaa wa Eastleigh na kumtia nguvuni mshukiwa aliyepatikana na bangi hiyo. Frank Otieno na maelezo zaidi.
Mshukiwa huyo aliyetambulika kwa jina Mwai Kiiru alinaswa baada ya polisi kupashwa habari za shughuli zake za kushindilia bangi ndani ya magunia kadhaa, bangi inayokadiriwa kuwa ya thamani ya shilingi milioni 2.5. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Eastleigh Adamson Bungei na naibu kamishna wa kaunti Moses Lilande waliongoza operesheni iliyowapeleka hadi kijiji cha Kinyago huko Eastleigh, ambapo waling'amua kwamba mshukiwa yuko na makazi tofauti tofauti walikopata bangi magunia kadhaa.
With the help of members of public again, we really appreciate that it has been successful, and as much as we've mentioned the value, we are still in pursuit of those ones who are still in hideouts. And we want to put it very clear that we are not relenting for this, and we can't allow that this menace of drugs peddling with our children here and there. We will not allow that, or rather give them any space for that one. So as a matter of, again, reiterating on that, it's a warning for them. This time round, we know our children are back from schools and they're within, so they're looking for that market as such. And we can't allow that. We can't accommodate that. Therefore, we are in total war with these drug peddlers, as well as also any other who intend to do that. We are there for them. Therefore, we are saying that we are going to take necessary measures to ensure that everything is put in record. And again, as reference to any other that will be doing the same, we are coming for them.
We are up and about to ensure that we rid the community of illicit drugs, substances, and all manner of illicit brews. This is in line with government's policy to ensure that we have a fairly sober society that is able to participate in development of this country.
Msako huo uliwapitisha katika vichochoro vya makazi ya mshukiwa, mojawapo ya vyumba vinavyotumiwa kuhifadhi mmea huo wa kulewesha kikiwa ni choo kinachotumika kama store kwa biashara hiyo.
Hii ni kitu ambayo katika jamii yetu hatuhitaji. Hii ni kitu ambayo katika jamii yetu imeharibu watoto wetu kwa njia mbalimbali. Kwa hivyo ningeomba ushirikiano sisi wote, wanajamii wa Kinyago na wale wengine kila mahali wanajua kwamba kuna shughuli kama hii ya kuuza madawa ya kuharibu jamii yetu, tuweze kupashwa habari. Sisi tuko tayari kufanya kazi hiyo kwa kila wakati na kuhakikisha kwamba sheria imefuatwa jinsi inavyostahili.
Polisi wanaamini kuwa wapo wanaoshirikiana na mshukiwa kuendesha biashara hiyo haramu na kwamba msako unaendelea wa kuwatia nguvuni washirika wake. Haijulikani ni kwa muda gani biashara hiyo imekuwa ikiendelea katika kijiji hicho kinachoonekana kuwa maficho ya watu wenye biashara zinazokinzana na sheria. Kwa sasa mshukiwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Shauri Moyo hapa Nairobi, tayari kufikishwa mahakamani. Frank Otieno, KTN News.